Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.
Baada ya tuzo za Trace Music Awards kuwa zimeweza kutoka kule Zanzibar, vitu kibao vimeweza kuhappen. Of course zimeweza kuacha mijadala mikubwa sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mziki wa Afrika. Ukiachilia mbali baadhi ya wasanii kususia kufanya show, lakini pia maneno ya hapa na pale kwamba kuna baadhi ya wasanii walipata treatment ambayo haikuwa nzuri kulingana na brand zao, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao wao walipata treatment ambayo ilikuwa nzuri kulingana na brand zao. So kulikuwa kuna mgawanyiko, mambo ya hapa na pale. Of course pia kuna malalamiko kibao tu kwamba Trace Music Awards hawakujiandaa vya kutosha kuweza kutoa tuzo ambazo zilitolewa, kwa sababu jinsi ambavyo shughuli iliweza kuendeshwa ni kama iliendeshwa Kiswahili ama haikuwa na mpangilio mzuri. Na mpaka saizi watu wa Trace Music Awards ambao walihusika na kuandaa event hiyo hawajazungumza chochote, hata baadhi ya wasanii ambao hawakuperform, hasa Alikiba, lakini pia Fally Ipupa ambaye alizimiwa microphone na wasanii wengine hawajatoa comment yoyote. Ushanifahamu vizuri. Sasa kitu ambacho kimeweza kuibuka katika mitandao ya kijamii ni poor performance ambayo ilifanyika kwa wasanii hasa wa Kitanzania ambao walienda kuperform pale na live band. Tunajua kwamba si kila msanii ni mzuri kwenye kuperform kwenye live band, lakini this time around wasanii wengi wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanakuwa na uwezo mzuri sana wa kuweza kuperform kwenye live band, kwa sababu ni kitu ambacho kinavutia sana watu ambao wanakutazama, kwa sababu ni mziki halisi kabisa, jinsi ambavyo band wanavyotengeneza zile aula za muziki, lakini pia the way ambavyo unaitoa sauti yako kuwapa kitu original mashabiki zako, basi inatengeneza vibe nzuri kabisa. Sasa kuna baadhi ya wasanii ambao waliperform na walionekana kama walimezwa na ile show ama hawakufanya vizuri kwenye show, na mmoja kati ya wasanii hao ni kina Marioo Toto Badi kutoka Tanzania, lakini pia baadhi ya wasanii wengi tu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, hasa East Africa. Lakini kuna ambao waliua ama walifanya vizuri sana inapokuja swala zima la live band, unajua zile, kwa mfano Fally Ipupa, we all know kwamba kina Fally Ipupa ni watu noma kabisa inapokuja swala zima la kuperform live, lakini pia Bien kutokea Sauti Sol pale nchini Kenya plus 254 na aliweza kuperform vizuri kabisa. Na kitu kibaya kwa Watanzania ni kwamba Bien alikuja baada ya Marioo. Tunafahamu kwamba Bien ana ngoma na Marioo, ushanifahamu vizuri, ambayo inaitwa Nairobi. So verse ya kwanza alipiga Marioo, verse ya pili akaja akapiga Bien. So kukaa kuna utofauti hapo kati ya alivyoimba Marioo pamoja na Bien. So swali kubwa likaweza kuibuka kwamba kwa hapa East Africa ni msanii gani ambaye anaweza kuperform vizuri kwenye live band compared to Bien kutokea Sauti Sol nchini Kenya. Baadhi ya watu wakawa wanamshindanisha maybe Alikiba kwa sababu hakuperform, na tunafahamu uwezo mzuri wa Alikiba kuperform kwenye live, basi angeperform angeweza kuiweka heshima kwa wasanii wa Kitanzania lakini pia East Africa. So watu wakawashindanisha kwa East Africa, inawezekana mtu ambaye anaweza kumcompete Bien kwenye live performance basi ni Alikiba peke yake. Lakini nguli wa mziki kutokea Tanzania hapa anamzungumzia Master J, mmoja kati ya maproducer muda mrefu sana katika mziki wa Bongo Flava lakini pia East Africa kwa ujumla, ameweza kutoa comment yake ambayo imeacha watu midomo wazi, kwa sababu amesema kwamba nobody can compare to Bien. Akasema kuna baadhi ya watu wanataka kumshindanisha eti Bien na Alikiba, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu Alikiba ana uimbaji kama wa Kihindi, anabana pua. Unajua zile ni mbana pua, sio mtu ambaye anaimba pure genre ya R&B. Kwa hiyo kumkompea Alikiba na Bien ni kumkosea heshima Bien. Watu walikuwa wanamwamini Alikiba. Alikiba naye ameshushwa vyeo na mmoja kati ya mnguli wa mziki Tanzania na East Africa. Hapa namzungumzia Master J. Sasa swali ni kwamba kwanza, unakubaliana na kile ambacho Master J amekisema? Yupo sawa ama mtu mzima kakosea? Ushanifahamu vizuri. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba kama Alikiba sasa hawezi ama hana viwango vya kumcompete Bien, nani atakuja kumcompete Bien kwenye swala zima la kuperform live? Hizi ni ripoti kutokea East Africa. Mimi naitwa Goodwise. Call me Hustler if you dare. Asante kwa kunisikiliza.